Nasimama kwa neno lako, nakubaliana Baba, kubaliana na neno lako Bwana.
Mungu wa baraka ni alisema.
Neno
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Neno lako.
Leo amenipa tena kibali kuingia katika nyumba ya Bwana na kumtukuza. Anasema si kawaida, kwa sababu ni wengi kibali hiki hawakuweza kupata, lakini mimi na wewe tumeweza kupata kibali hiki. Inatakana tuendelee kumshukuru Bwana na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru kwa shukuru watumishi wa Bwana, Baba Bishop pamoja na Mama Reverend akuweza kunipatia asubuhi ya mchana wa leo ili nikaweze kunena mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ati ninafaa, lakini kwa sababu ya neema ya Yesu ambayo imemgharimu mahali pale msalabani, akanipa na kibali asubuhi ya leo. Nimekuwa na homa kali sana katikati ya wiki, hata nikaweza kushindwa na kufanya mambo mengine, lakini asubuhi ya leo nashukuru kwa sababu nimepata ujasiri na nikapata uponyaji wa Bwana kuingia katika nyumba ya Bwana. Hivyo ninazo sababu zote za kuweza kumshukuru Bwana mchana wa leo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana aliyetangulia amenitia moyo, hata amesema ya kwamba utakapokaa hapo patakatifu pa Bwana kunalo jambo Mungu ataweza kutenda. Nami mchana wa leo nasema ya kwamba utakapokaa katika patakatifu ya Bwana, yani huko huko kuna wimbo mpya ambao utapewa na Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Yani kuna wimbo mpya utapewa na Bwana ukikaa huko huko ukimngojea Bwana katika patakatifu pake. Wacha tu nisome maandiko machache katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15. Ni habari za Musa na wana wa Israeli. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, na Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko kutoka kitabu cha Kutoka, historia ya wana wa Israeli. Tunajua kabisa historia ya wana wa Israeli vile walitoka katika mji ule wa Misri walipokuwa na mateso makali, hata wakatamani wengine wakaangamia mahali pale, lakini Mungu akamtumia mtumishi wake Musa ili kuweza kuwatoa katika ile nchi ya utumwa na kuwaleta katika nchi ile ambayo imejaa maziwa na asali kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Basi katika yale mambo yote walipokuwa wamepitia pale na hata walipotoka mahali pale Misri, wakapata wimbo wa kumtukuza Bwana, kwa sababu si kawaida kuona yule ambaye anakushambulia akaweze kuangamia. Jina la Bwana litukuzwe. Basi wakati walipotoka katika mji ule wa Misri, kunalo jeshi la Farao lilikuwa linawafuata kwa kasi sana. Wapanda farasi na farasi zao wanafuata wana wa Israeli.
Kuko juu sana. Lakini wacha nikwambia kwamba brother yangu akawa amenitia moyo akaniambia hata kama niko hapa lakini najua Yesu atanificha. Na unajua ukijua Yesu atakuficha hutakuwa na wasiwasi. Kama ni shughuli zako utafanya kama kawaida. Kama vile tumesikia lazima tutii haya masharti ya watu wa heri. Ni vizuri sana kuyatii. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ujue pasipo Yesu kuingilia kati tutaangamia. Lakini Yesu akiingilia kati kama vile ilivyoingilia katika wana wa Israeli, jeshi la Farao likaingia mahali pale, hata korona itaweza kuondoka na tutatengwa nayo katika jina la Yesu, na tutaishi tukisema ya kwamba kulikuwa na korona, Yesu akatutenga nayo, Yesu akatuponya, Yesu akatusimamisha. Wakati wengine wanasema hali ni ngumu, wakati wengine wanasema pesa hakuna, wakati wengine wanasema biashara ni ngumu. Wacha nikwambie mpendwa mwenzangu, utaendelea ukisema ya kwamba Yesu ni Bwana, ukimwimbia wimbo mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yamesema ya kwamba Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu, ni Mungu Baba yangu, nami nitamtukuza. Ilifikia mahali Hana akaambiwa kwamba anaongea peke yake, ati amelewa. Lakini Hana alikuwa amemimina moyo wake kwa Mungu. Yaani alikuwa amekaa pale pale patakatifu. Mtumishi wa Bwana ubarikiwe. Haleluya. Yaani Hana alikuwa amebaki pale pale akiendelea kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Hana alikuwa pale pale akiendelea kumngojea Bwana, akimlilia Mungu. Na wakati Mungu alijibu maombi yake, Hana alibaki akimtukuza Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, ukisoma katika kitabu cha Samueli mlango wa kwanza wa pili ule mstari wa kwanza, utapata hapo historia ya Hana, vile alivyobarikiwa na Mungu, naye akapata sababu ati ya kumwimbia Bwana wimbo mpya. Ule mlango wa pili unatuonyesha vile Hana alibarikiwa, alipitishwa katika kusimangwa kote na Penina, katika kutukana kote, katika kuchekelewa. Lakini Hana katika mlango wa pili akapewa furaha na Mungu, akabarikiwa na mtoto, akabaki akimtukuza Bwana na kumwimbia Bwana wimbo mpya. Yesu wetu hajabadilika. Yesu wetu hajabadilika. Kaa katika nyumba ya Bwana, kaa katika wokovu na utaona wokovu wa Mungu. Maandiko yamesema ya kwamba ati wana wa Israeli wakauona wokovu wa Mungu, na kama wana wa Israeli waliona wokovu wa Mungu, hata mimi na wewe tutaona wokovu wa Mungu katika wakati huu wa korona. Jina la Bwana litukuzwe. Maana hata ukipita kila mahali korona, korona, hata watoto wadogo korona, korona. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ni kitu kimekuwa tisho katika ulimwengu mzima. Lakini Mungu ametuambia kwamba atatupatia wimbo mpya, maana tutabaki tukimtukuza Bwana, tutabaki tukimsifu Bwana, hatutaangamia kwa korona. Jina la Bwana litukuzwe. Tukikaa katika patakatifu pa Bwana tutapata wimbo mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Utauona wokovu wa Bwana, na ukishauona wokovu wa Bwana, unajua kile kitu utakuwa umetendewa na Bwana, Bwana wa vita. Kunaye ambaye anatushughulikia, kunaye ambaye anatuacha akaombea wana wa Israeli, nendeni, mimi niko mbele yenu, nimewatangulia, msiogope. Yeah. Kwa nini tunaogopa wapendwa korona? Kwa nini tunatishwa tishwa mpaka maombi yanakuishia? Hata wakati unaomba wewe unaomba tu ile jina la korona. Yeah. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mwaminifu, atatupitisha hapo katika hiyo njia, atatupitisha katika hiyo hali, na tutabaki tukimshuhudia Yesu, tukisema ya kwamba Yesu anaweza, na Yesu ametusimamisha kwa sababu yeye ni Bwana wa vita. Maandiko amesema ya kwamba hilo ndio jina lake. Sijaona watu wengine, mtu mwingine hata dunia nzima amezaa jina la Bwana Yesu ama ati Mungu. Hakuna. Ama ati nina mtoto wangu mimi nimemwita Bwana Yesu kwa sababu Yesu ni mzuri. Unakuta Samueli amezaliwa, Yohana amezaliwa, Petro amezaliwa, Yoshua amezaliwa, Kornelio amezaliwa. Watu wengi tu katika Biblia wamezaliwa. Lakini Yesu ndilo jina lake la pekee ambalo tukilitumaini, tukilitegemea, tunapata wimbo mpya wa kumshukuru Bwana kwa sababu tumeshindaniwa vita, tumesimama tena. Nilikuwa naonekana nina nguvu kidogo, nilikuwa naonekana ni mdhaifu, ninaonekana labda siwezi, ninaonekana labda sitamaniki machoni pa watu, lakini Yesu ananipatia muda ili nikaendelea kukaa pale katika patakatifu pa Bwana, nikaweze kuendelea kumngojea Bwana, nikaweze kuendelea kumwinua Bwana, ili nikaweze kungojea kile Mungu ameniahidi. Wakati nimetoka mahali pale, ninatoka na wimbo mpya wa kumwambia asante Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe umetenda, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, nimetendewa mambo ya ajabu na Bwana, kwa sababu Yesu amekupatia wimbo mpya. Tulia kwa Yesu mpendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kunayo mambo mazuri tu Mungu ametuandalia. Wana wa Israeli walipofika ile ng'ambo, walishtukia chakula inatoka mbinguni wakati walikuwa na njaa. Ati mwamba tu unapika unatoa maji. Jamani, huko si ni kupiganiwa na Yesu? Yaani Yesu aliwatangulia kila mahali, akawa tu anawapatia wimbo mpya. Na hata watu walipokuwa na vita, Yesu aliwashindania, wakapata wimbo mpya. Mpendwa, acha nikwambie, katika maisha yako Mungu analo kusudi, ndio maana akakuokoa. Hata kama wewe ni kijana, Mungu amekuokoa hivyo, tulia kwa Yesu. Kama wewe ni mzee, tulia kwa Yesu, atakupatia wimbo mpya. Wakati mwingine anasema hili haliwezekani wakati wa corona, basi kwa Mungu inawezekana. Unatoka pale na ushuhuda, natoka na wimbo mpya, ukimtukuza Bwana, ukishuhudia wengine, ukitia wengine moyo, ukisema kwamba ni Bwana amenitendea, ni Bwana amenitendea. Mwanamke Msamaria